Kutana na kijana hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Anaitwa Samuel Ivan Kilola.
Bwana Samuel.
Yes.
Umeonaje Christmas yale?
Kwa kweli Christmas ilikuwa ni njema sana. Bwana ameonekana.
Sawa, bila shaka wewe ni msomaji wa Bible mzuri.
Yes.
Sasa hebu waambie mtumishi wa Mungu, bado tuko live. Mtumishi wa Mungu, tuko live. Hebu waambie Yesu alizaliwa wapi?
Yesu alizaliwa Bethlehem ya Yahudi.
Kwenye lile gorofa pale, si ndio?
Yes.
Alizaliwa kwenye gorofa.
Yes.
Hivi ile gorofa ilikuwa limejengwa wapi?
Ile gorofa lilikuwa limejengwa?
Lile gorofa ambayo Yesu alipozaliwa. Sasa ilikuwa inaitwaje?
I say hiyo nimeisahau kidogo hiyo.
Umesahau?
Yes.
Ila alizaliwa gorofani.
Hapana, hakuzaliwa gorofani.
Sasa ni wapi sasa?
Yesu alizaliwa kwenye zizi la ng'ombe.
Na kumbe zizi la ng'ombe. Sio gorofani kama ulivyosema mwanzo.
Hapana, haikuwa gorofani.
Wazazi wa Yesu kimwili ni akina nani?
Wazazi wa Yesu kimwili? Sijakuelewa swali lako vizuri.
Yaani sema Yesu unajua alizaliwa, je, yani wazazi wake ni akina nani? Hebu waambie tena.
Wazazi wa Yesu. Kuna Mariamu na Yusufu.
Hivi Yusufu atakuwa ni mzazi kweli? Mbona wanasema si mimba ilitungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu?
Kwa mujibu wa Biblia inasema kwamba mimba ni aliyopata Mariamu, sawa, ilikuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini kibiblia manake Yusufu ndo mzazi wa Yes, yeah.
Yesu. Mungu akubariki sana.
Amina, amina sana.
Amina.
Amina.
Ubarikiwe sana. Hebu msikia bwana kijana hapa amejieleza kwa uzuri japo alikuwa anakimbia kamera. Lakini wewe bila shaka utajua ni kitu gani amechapia na kipi hajachapia. Wewe toa comment yako hapo. Mungu akubariki sana. Hii ni Sentore TV na Magomeni Gospel TV. Sina la ziada mpaka hapo. Mungu akubariki, tukutane katika kipindi kijacho. Nikutakie heri ya Krismasi na mwaka mpya. Shout sana. Mimi ni Frank Sentore. Amen.
Anaitwa Emmanuel,
Mkombozi wetu amezaliwa
mjini Bethlehem.
Mkombozi wetu amezaliwa.